Januari ilikuwa kuna debate pale.
Wanasema watafanya kama nani?
Magufuli.
Wanafunzi hao?
Wanafunzi wa sekondari kwamba Magufuli kafanya hivi, kafanya hivi, nitafanya kama Magufuli. Sasa unachokizungumza sasa, unachokizungumza nakubaliana na wewe kwa sababu wao waliokuwa wamekuwa sasa hivi wataiga kama anaofanya Vladimir Putin, kwamba nitaweka kuwa na uzalendo, nitapambania taifa langu, nitaweka misingi 1 2 3 4 5, nitarudisha heshima kwa serikali.
Eh, ndio.
Anavyoenda kukua anataka kuwa kama fulani. Uko sawa mkuu, tuendelee.
Kwa nini wanasema watafanya kama Magufuli?
Kwa sababu anaona kuna nyufa ambazo haziko sawa.
Unasikia ndugu yangu, wewe nikwambia kitu kimoja.
Naam.
Kuna umri wa miaka 20 mpaka 25 ni umri wa vitendo zaidi.
Ndio.
Ni umri wa mabadiliko, yani huo ni umri wa mabadiliko. Vijana wanataka mtu ambaye hata kama anawaumiza, wanataka mtu ambaye yuko,
Okay.
yani vijana wanataka mtu ambaye yuko hash, mtu ambaye ni mbishi, mtu ambaye ni mtata, mtu ambaye ana misimamo, mtu ambaye kwa sababu huyo ndo anayemuelewa zaidi.
Okay.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Wanataka mtu ambaye atakayekuwa unakumbuka kuna umri kuanzia miaka 18 ni umri wa kujifunza vitu vipya.
Ndio.
Ni umri wa mabadiliko fulani hivi.
Ndio.
Vijana hawataki kiongozi ambaye amelala lala. Wanataka kiongozi ambaye unaona wanavyocheza magame,
Ndio.
wanahama game hivi level hii kwenda level. Wanataka mtu ambaye yuko active. Huyo ndio wanayemtaka.
Sawa sawa.
Lakini kwa nini Urusi anapigiwa kelele? Kwa sababu anapambana na mfumo.
Ndio.
Na mfumo ndio uliomweka madarakani.
Ndio.
Na amebana sana. Sababu kumbuka ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa we have to share.
Ndio.
Ya, sasa Urusi yeye tayari ni nchi ambayo ina teknolojia iko vizuri. Wana viwanda wale, wana rasilimali za kutosha, wana kila kitu. Alafu wamejua kuzitumia rasilimali zao. Unajua Urusi ingekuwa kama Afrika wangeshaigawanya. Mmoja ya upuuzi wa Afrika, tumepewa kila kitu ila tumeshindwa kutumia rasilimali zetu.
Ndio.
Tumeziacha. Hata kuthubutu kujaribu hatuwezi. Wahuthi, nilikuwa nasikia Wahuthi hapa juzi.
Ndio.
Wahuthi wamefanya majaribio ya supersonic missiles.
Ndio.
Sasa unajiuliza hawa Wahuthi wani wana makombora na makombora masafa ya wastani wanayo, ya masafa ya kati kilomita 300 400 wanayo.
Nitaka nikuulize issue hapo kabla tujatoka kule kwa nani, haujarudi kwa Urusi. Jamaa wana nguvu gani? Mbona wanashaanza kumsumbua Marekani sana? Pamoja na muungano wao Marekani na nani, jamaa bado anaenda kwa chapa. Na juzi umeandika wamevunja, wameenda kudistract hiyo mtandao. Imekaje hao jamaa ndugu zangu?
Zile kebo wamezikata.
Imekuwaje yani wao?
Ni kujiamini tu. Unajua wakati mwingine hatuwezi kujua kama una nguvu mpaka tutakapona kujiamini kwako.
Ndio.
Ukishinda kujiamini katika maisha hawezi kutoboa. Lazima ujiamini hata kama huna.
Okay.
Katika kujiamini huko ndiko na njia zingine zinafunguka. Sio, unanielewa eh? Ndugu yangu, hebu nipigie kama dakika, unaweza kunipigia kama una dakika.
Yani Urusi amekuwa mtata kuliko hata Hezbollah.
Wahuthi wamejeruhiwa sio muda mrefu sana.
Wamejeruhiwa muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Okay.
Na Wahuthi wamekuwa vitani muda mrefu sana. Kwa hiyo sio kwamba wameanza jana vita.
Okay.
Wana kama miaka 20 kuelekea 30.
Kwenye vita.
Kwenye vita ndio vya wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Ndani ya Yemen.
Ndio.
Wahuthi wamekuwa vitani na Saudi Arabia kwa muda mrefu kidogo.
Ndio.
Na Wahuthi wameweza kupigana na Marekani sio jana, ni muda. Marekani alikuwa anaiunga mkono serikali iliyokuwa madarakani ambayo rais wao alikimbia 2014 akaacha nchi.
Okay.
Kwa sehemu kubwa ya Yemen iko chini ya Wahuthi, sehemu iliyobaki ipo chini ya serikali ambayo inaungwa mkono na Saudi Arabia na Marekani na mataifa ya Umoja wa Ulaya.
Okay. Wamegawana sehemu hiyo.
Kwa Wahuthi wanaungwa mkono na Irani.
Ndio.
Lakini sio kila ambacho wanakifanya Wahuthi ni amri ya Irani, hapana, ni wanaamua wao kama wao.
Wahuthi ni wabishi na ni watata.
Ndio.
Kwenye katiba yao kuna kiapo pale. Kiapo ambacho aliwaachia ule mwasisi wao.
Ndio.
Aitwa Hussein Ali Houthi.
Kumbe Hussein al-Houthi wanamuenzi kiongozi wao.
Ndio kiongozi wao yule, ndio aliyewaachia mambo mengi sana.
Okay.
Ni kama Qur'ani ilivyowaasa Waislamu kuwa makini na Wayahudi.
Aha, okay, sawa sawa.
Kama Qur'ani imewaasa Waislamu kuwa makini na Wayahudi, unafikiri Waislamu wanawachukuliaje Wayahudi?
Si watu wazuri wao kwao.
Maana Qur'ani imewaambia kabisa Waislamu
Ndio.
kwamba kuweni makini na Wayahudi. Imewaambia, yani Qur'ani, maana vita vya Wayahudi na Wapalestina au na Waarabu vipo paka kwenye Qur'ani.
Okay.
Vimeandikwa mle ndani utofauti wao, chuki zao, na wameaswa kwamba jamani, kuweni makini na Mayahudi. Wameandikwa mle ndani. Unafikiri Waislamu wanawachukuliaje Wayahudi?
Si watu wazuri kwao.
Ni kama Wayahudi walivyoambiwa, ilivyoandikwa kwenye Biblia. Uweni watu fulani, sio ndugu zenu, uweni kila kitu, uweni hivi na hivi, na vifungu vipo. Unafikiri Wayahudi watawachukuliaje Waislamu?
Si watu wazuri kwao.
Ndio maana wanafanyaje? Wanapasuana. Lakini kila Mungu anamuua, kila mtu anamuua mwenzake kwa kutamka jina la Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Katika wote hao, huyu anaua mwenzake kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu, Myahudi anaua kutumia jina la Mwenyezi Mungu. Wayahudi kabla hawajaenda kufanya mashambulizi huwa wanafanya sala, huwa wanaomba.
Ndio.
Wale IDF wale lazima huwa wanaomba kila wanapokwenda kufanya mauaji, huwa wanaomba.
Sawa sawa.
Sasa Ali Houthi aliwaambia kwamba hata iweje katika maisha yao, hata iweje wawaombee kifo. Yaani hata kama hapo, yani wawaombee kifo wa Israeli, wawaombee kifo wa Marekani, wawaombee kifo Wayahudi. Unajua wao wanakula viapo matatu. Wanawatakia kifo wa Marekani, wanawatakia kifo Wayahudi, wanawatakia kifo wa Israeli.
Kuna Waisraeli na kuna Wayahudi. Okay.
Alafu na Wazayuni.
Na Wazayuni.
Sasa Wayahudi ni washika dini.
Ndio.
Wale ambao wameshika dini sana Wayahudi. Waisraeli ni raia wa taifa la Israeli, raia wa taifa la Israeli.
Okay.
Wazayuni ndio wafadhili wakubwa. Ndo wanaopanga mambo makubwa makubwa, ndo wanaofadhili hivi vita. Na wanafadhili pande zote mbili, wanafadhili Hamas, wanafadhili na Israeli yenyewe. Isipokuwa upande mmoja wanafadhili kidogo, mmoja wanafadhili zaidi.
Okay.
Anayefadhili vita si Myahudi, anayefadhili vita vya Israeli si Myahudi anayefadhili vita. Ni Wazayuni ndio wafadhili wakubwa hivyo vita.
Ah.
Wazayuni hao hao wanasupport Hamas. Wazayuni hao hao wanasupport Israel. Isipokuwa huku wamepeleka 70, huku wamepeleka 30.
Wanajuana vizuri hawa watu.
Watu hawajui huu kweli. Huu kweli unafahamu wacha. Kwani Marekani anapeleka misaada pale?
Anapeleka.
Umoja wa Ulaya anapeleka misaada pale?
Sawa sawa.
Sio unapeleka?
Ndio.
Anayesaidia Israeli ni nani?
Ana Marekani.
Sasa mbona Marekani anawasaidia watu wa Gaza?
Na anakaa nao wale makundi anazungumza nao.
Chama cha Hamas kilikuwa kinaungwa mkono na Israeli miaka ya nyuma. Wafadhili wakubwa wa chama cha Hamas ni Waisraeli.
Ndio.
Waliokipa nguvu Hamas ni Waisraeli.
Okay.
Kwa kipindi kile Hamas hawakuwa na misimamo mikali dhidi ya Israeli, isipokuwa Fatah. Fatah wako na misimamo mikali dhidi ya Israeli.
Ndio.
Kwa hiyo Israeli wakawa wanaunga mkono wa Hamas ambao hawakuwa na misimamo mikali dhidi ya serikali yao.
Ndio.
Walipoingia madarakani Hamas 2007 wakageuka wa Israeli, ndio shida ikaanzia hapo.
Okay.
Kwa hiyo wafadhili mkubwa wa vita duniani ni Mzayuni. Lengo wa Zayuni ni kutawala dunia nzima. Wameshatawala, sio kutawala, wameshatawala.
Ndio.
Ndio wako Wazayuni kama Wazayuni piwa, wako Wazayuni ambao sio piwa. Wakina Biden wao ni wanasiasa tu. Biden hana maamuzi juu ya mgogoro wa Israeli.
Hana maamuzi, yule ni mwanasiasa. Yule ni mwanasiasa. Trump mwenyewe hana maamuzi, yule ni mwanasiasa. Wanaofadhili hivyo vyama vya kina Trump na Biden ni Wayahudi. Kila mwaka wanachanga. Kila mwaka Wayahudi wanachanga hela kufadhili chama cha Republican na Democrat, kwa sababu serikali ya Marekani inavyoisaidia Israel, fahamu kwamba ni Wayahudi ndio wafadhili wakubwa hivyo vyama.
Ah, okay.
Dunia hii watu wako vitani kwa sababu watu hawafahamu ukweli. Ndio maana watu wako vitani. Lakini watu wakiufahamu ukweli hawawezi kuwa vitani. Sasa Vladimir Putin mwenyewe yule pale, ile nchi yenyewe na Wayahudi ile Urusi.
Ndio.
Na Urusi imeua sana Wayahudi.
Hivi iliwatoa sana eh?
Imeua sana, haikuwatoa, haikufanikiwa kuwatoa, imeua sana.
Na kuwaua manake.
Kwa sana. Hata Putin mwenyewe lazima kila mwaka aonane na Wayahudi.
Okay.
Wamejaa pale Urusi, wako milioni 2.5 nadhani.
Okay.
Sasa milioni 2.5 ndio wanaoshika uchumi wa ile nchi. Ndio washauri wakubwa, ndio wako karibu na Vladimir Putin.
Ah,
Vladimir Lenin upande wa babu yake kwa upande wa mama alikuwa ni Myahudi.
okay.
Wanaficha ficha majina yao. Vladimir Putin mwenyewe ukimfuatilia kiundani kwa kina,